Vijana twende shamba tukalime, kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Tupige vita maadui wa taifa, ujinga, maradhi na umasikini.
Kwa sababu kilikuwa ni kilio kikubwa sana cha wakulima hususani wa vijiji hivi vitatu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu amepokea kilio chetu na leo tunaingia kusaini mkataba rasmi wa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mfereji wetu wa Mtambo. Basi tusiishie tu kushukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru pia na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutukumbuka sisi wana Kilimanjaro huku wilaya ya Hai, kata ya Masama Rundugai, kutuletea mradi wa ujenzi wa mfereji wa Mtambo ambao ulikuwa ni sehemu ya umwagiliaji ambayo haijakumbukwa miaka mingi.
Tujitambue kwamba tumepata mradi mkubwa, mradi ambao hatukutegemea. Wengine mpaka tunazeeka bado tunafunga maji na matope. Kwa hiyo huu mradi tuupokee kama ulivyojieleza, tuweze kuutunza, kulinda, kusimamia na kuendeleza kwa kila kile kilichoelekezwa tuweze kuzingatia, kwa sababu tutakapotunza na kuendeleza utaenda vizazi na vizazi kuliko tumejengewa alafu tuache au tuanze tena malumbano huku katikati. Vitu vyote vimeelezewa, nafikiri tumevielewa. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana kwa viongozi wote walioshiriki kutuwezesha kufikia hili lengo.
Hatuwezi kuelekeza fedha bilioni 4 zije kwa watu ambao hatuwatambui. Hivyo kila mkulima atapaswa kusajiliwa, atambulike kwa jina lake, analima ukubwa gani, analima aina gani ya mazao, ana ukubwa wa shamba kiasi gani, pamoja na namba zake za simu. Sisi kuna taarifa ambazo zitahitajika na ni muhimu sana. Mtaalamu anasema kuna wakulima zaidi ya elfu ngapi? Kuna wakulima zaidi ya 4,000. Na mradi huu ni mkubwa, nasikia mpaka wenu ni kule karibia na TPC. Sasa lazima tuwasajili, tujue hii fedha inakuja kuwahudumia kina nani.
Kupitia mradi huu imetengwa hela maalum kwa ajili ya kupata zile takwimu za watu wote wanaolima mle ndani, sawa? Na taarifa zao hizo ndio hizo ambazo zitapelekea kutengeneza control number ya kila mkulima mmoja mmoja, sawa? Na atapelekewa taarifa kama mnavyolipaga maji, sawa? Kwa hiyo kutumia ile daftari ile, watatakiwa moja kwa moja hao wakulima wakishatambuliwa katika ile daftari na namba zao ya simu watapata ujumbe. Peter Tarimo mwenye kiroboeka unatakiwa unadaiwa shilingi 12,500, sawa? Na kwa control number moja hii hapa itatajwa pale, na mwisho wa malipo yako ni tarehe fulani, sawa? Kwa malipo sasa tunabadilisha, msipitie tena kwa katibu, msipitie kwa mweka hazina, msipitie kwa mwongozo nini, mwongozo wa mifereji, sawa?
Lakini wakati serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilipewa mamlaka ya kuendeleza na kusimamia skimu za umwagiliaji, inaangalia mpaka vizazi vya tano. Sawa. Sasa moja ya sababu mkurugenzi amesema iliyotufanya tuje na mradi huu, serikali iingie makubaliano na ushirikishwaji kwenye swala la uendeshaji, matunzo na ukarabati, ni kwa sababu popo zamani ilikuwa inajenga inawaachia nyie wakulima mnaendelea kuzalisha, halafu hamkarabati, uharibifu unakuwa unaendelea kutokea. Mwisho wa siku kama hivi unakuta hawalimi kwa tija. Ndio maana tukasema sasa tunakuja tunaboresha pale ambapo mlipo, halafu hilo zoezi linakuwa endelevu. Ndio maana hata mkataba wenyewe uliosema wamesema utakuwa ukifika ule muda ukiisha, tunakaa tunafanya nini? Tuna renew tena. Tuna renew kwa sababu nyinyi hamuishi kulima leo, yale maji yapo na mashamba yapo, mtakuwa mnaendelea kufanya nini? Kulima. Kwa hiyo hata hiyo ada pamoja na kwamba iko kwa mujibu wa sheria na mtakuwa kuilipa, lakini ndio inayotusaidia sisi tume kuwa na zoezi endelevu la kukarabati mara itakavyokuwa inajitokea uharibifu, hasa kwa muktadha wa mkataba huu kuanzia kwenye banio, mfereji mkuu, na ikiwezekana hata uharibifu mkubwa ukitokea kwenye mfereji wa upili na utatu.